Suratul Infitar imeteremka Makka. Sura hii imeeleza baadhi ya vitisho vya saa ya kiyama kwa njia ya kutangaza kuwa hakika litatokea jambo katika siku ambayo kila mtu atajua nini alilolitanguliza na nini aliloliakhirisha. Tena aya zikaingia kumhadharisha mwanadamu aliyedanganyika na Mola wake mlezi aliyemuumba akamweka sawa, akamjenga kwa namna ya pekee na kwa umbo bora kabisa. Inathibitisha sura kuwa huyo mtu anaikadhibisha siku ya malipo na inatilia mkazo kuwepo malaika juu yake, walinzi mahshum, waandishi. Na ikamalizia kusema kuwa watu wema watapata neema na wapotovu hawatapata ila jahannam watakayoingia siku ya kiyama, siku ambayo nafsi haitoweza kuimilikia nafsi nyingine chochote na amri yote itakuwa ni ya Mwenyezi Mungu tu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Idha as-samaa'u infatarat.
Mbingu itapochanika.
Wa idha al-kawakibu intatharat.
Na nyota zitapotawanyika.
Wa idha al-biharu fujirat.
Na bahari zitakapopasuliwa.
Wa idha al-quburu bu'thirat.
Na makaburi yatapofukuliwa.
Alimat nafsum ma qaddamat wa akharat.
Hapo kila nafsi itajua ilichotanguliza na ilichobakisha nyuma.
Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim.
Ewe mwanadamu, nini kilichokughuri ukamwacha Mola wako mlezi mtukufu?
Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak.
Aliyekuumba akakuweka sawa, akakunyoosha.
Fi ayi suratin ma sha'a rakkabak.
Katika sura yoyote aliyoipenda akakujenga.
Kalla bal tukadhibuna bid-din.
Sivyo hivyo, bali nyinyi mnaikanusha siku ya malipo.
Wa inna alaykum lahafidhin.
Na hakika bila shaka wapo walinzi juu yenu.
Kiraman katibin.
Waandishi wenye heshima.
Ya'lamuna ma taf'alun.
Wanayajua mnayoyatenda.
Innal abrara lafi na'im.
Hakika wema bila shaka watakuwa katika neema.
Wa innal fujjara lafi jahim.
Na hakika waovu bila shaka watakuwa motoni.
Yaslawnaha yawmaddin.
Wataingia humo siku ya malipo.
Wama hum anha bighaibin.
Na hawatoacha kuwamo humo.
Wama adraka ma yawmuddin.
Na nini kitakacho kujulisha siku ya malipo ni siku gani?
Thumma ma adraka ma yawmuddin.
Tena nini kitakacho kujulisha siku ya malipo ni siku gani?
Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah.
Siku ambayo nafsi haitakuwa na madaraka yoyote juu ya nafsi, na amri yote siku hiyo ni ya Mwenyezi Mungu tu.